Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Susan, natoka Iringa.
Amen.
Nilimwona mtume kwenye simu nikiwa Mbeya. Mimi ni mkulima wa nyanya Iringa, lakini shetani alichukua mambo yangu yote. Nimejaribu kwenda kwenye baadhi ya watumishi, lakini ukifika wanataka hela. Nilikuja hapo Ijumaa, sikuulizwa hata sadaka, nikasema wameshatoa. Sasa na sikutoa, maanake sikuulizwa. Jana nimeenda kubatizwa, sijaulizwa. Nikahisi mtumishi.
Amen.
Nikamuuliza mtu mmoja, naelekea mtumishi hapa ni tajiri, maanake hataki hela. Maanake mimi nimeenda makanisa kumwona mtumishi 800,000, na wakati nina shida, nauli nimekopa. Sasa nikauliza watumishi, sasa mimi nimetoka Iringa na nauli na shida, shetani amenikamata, mnaniambia 800,000, na hiyo 800,000 mimi naipataje sasa? Nikitafuta 200,000 wakasema hapana. Nikarudi Iringa nikakaa, nilipomwona mtumishi Hebron nikasema huyu mtu natakiwa nifike kabla, yani kwa vyote vile Mungu aniwezeshe nikabatizwe na maji mengi. Basi mimi nimeridhika sasa hivi, hata nikifa bora tu nilibatizwa. Manake nilisikiza sana kwenye simu kwamba ubatizo wa kikombe sio ubatizo, lakini sasa hivi mimi nilienda pale jana mtoni, yaani hata nikifa niko sawa.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Mungu abariki mtumishi wa mfano huu katika watumishi wa Tanzania, sijui Mungu ambariki.
Amen.
Watu wengi wameona Mungu hayupo. Na kama mchungaji mwenyewe ni mchawi, ndio wako wa Mungu. Nabii unakuta mchawi, ndio wako wa Mungu, lakini wachache. Ni pesa tu ndio wanafanya maisha yanaharibika. Mimi nakwambia polisi wangekuwa wanalala ndani tu, kuna amani kwa sababu kuna makanisa. Lakini imekuwa ni tofauti. Bora polisi wanafanya kazi kuliko kanisa. Mimi nakwambia. Mimi nimeitwa na Mwenyezi Mungu na utukufu wake kutoka kwenye kiti cha enzi unashuka katika kanisa hili. Ndio maana hapa hakuna shida. Mama wa Iringa yuko wapi? Njoo rafiki yangu. Njoo, njoo, njoo. Naomba mic. Mic. Usiogope. Mimi kabla hujaja hapa nakujua. Unaitwa nani? Naitwa nani? Naitwa nani? Susan. Sasa ukikutana na mtu anakuambia leta pesa, hakuna upako kutoka kwenye kiti cha enzi hapo unaotoa bure. Ulikutana na upako wa shetani. Nakwambia ukirudi baada ya siku 3 utashangaa, huna kitu, utaona yale vitu vinavyokwenda na utakumbuka maneno haya. Na kutia moyo wako wengi wanaoteseka hivi. Hata mimi niliteseka. Siamkini hata umeteseka zaidi. Kakae. Ufalme wa Mungu ni bure, sawa sawa. Laki laki. Yaani unajua unaenda kwa mganga wewe. Kama ni waganga sasa hivi wahubiri wengi ni waganga kuliko waganga wa kienyeji. Wasikia? Wanatumia Biblia. Sasa wewe unafikiri injili aliyonituma na haya inayehubiri yatawapendeza ufalme wa shetani? Tutawavua bukta mashetani wote. Usije ukatoa pesa kuombewa hata siku moja, ule ni ya kwako. Mungu ameketi kwenye kiti chake cha enzi anamwaga upako.